Tuko vile wanapush tukapata mpia, tunapaswa kutoka mbio sana, contre attaque, contre attaque, na ile njo difficulty niko nayo tokea mwanzo wa mwaka, mwanzo wa ligi, niko nasema sina wale wachezaji wa mbio wa win wenyewe kuna mbio wakati wanapoteza mpia. Ukaangalia kipande ya kwanza wakati tunaanza mpia Alliance kila mara wakashambulia, wale walienda watano wanabakia, wale watano wanabakia katikati, kuko espace kubwa, na ile espace kubwa ndio sasa shie tunapaswa kuitumia. Sasa pale katikati Faisal ana mbio, Papi ana donc mbio haikuwa nani ile inatupatia difficulty au niveau tactique. Kama mlisha kuwa na moja difference ya goli moja, mnapasha kuwa nacheza sasa na akili ya kuweza kuweka ile ma contre attaque, contre attaque ya mnatoka na kilometre 100 na au 200 mbio ile sasa ndio inatukosea, sababu qualité ya wale wachezaji wa mbio ile. Naliangalia match ya Lipuli na timu yetu, nadhani ni mechi yenye hii mechi tunateseka sana leo. Alliance anatuteseka mechi yote mbili, même ya ligi tuliteseka sana. Mais match ya Lipuli hatukuteseka. Kindoki anakamata goli, anakamata mpia moya wa kona nadhani moja, na ile goli walimuingiza. Lipuli hakupata hata nafasi moja kuingiza goli. Mais hapa leo tunateseka. Tunateseka. Ilikuwa ni bahati, ilikuwa ni bahati, tulikuwa na nafasi sita ya kuingiza goli kwa match ya Lipuli. Hatukuingiza. Unasikia? Donc mimi coach siangalie tulipigwa au tulishinda. Na tunaweza tukashinda bila kucheza vizuri. Unasikia? Tukashinda bila kucheza vizuri, mimi sifurahi sana. Unasikia? Mais tukashindwa na tunacheza vizuri, tunakosa bahati. Pale nasema kama nani iko mzuri, timu iko mzuri, mais kama tunashindwa na tunacheza vibaya sana. Ile problem Lipuli tulicheza vizuri, ilikuwa bahati tu ndio ilitukosea. Na hii mechi itakuya iko match ya Cape.